Kwa majina naitwa Mwalimu Adoswa Shabani, ni mwalimu lakini pia na kaimu shughuli za kiutawala katika kituo cha Fountain Gate Morogoro.
Naitwa Buya Kasim, ni kocha mwenye diploma C, nipo na Fountain. Mimi naweza kusema kituo kwa kweli kiko vizuri, kiko vizuri. Nimekuja nimekuta kiko vizuri, na sisi tumekuja kuongeza nguvu, na tunaamini mpaka sasa hivi ilipofikia, ukweli hata mtu akija akikaa nje anaona ni nini ambacho kinafanyika, au hata tukienda sehemu tukisema kwenda kucheza sehemu, at least mtu anaona kweli hii timu ni ya kituo na kweli timu hii inafundishwa.
Hizo timu maendeleo yake mazuri. Maendeleo mazuri haswa nikizungumzia katika under 20 na under 17, lakini nikishirikiana na mwalimu wenzangu tunajaribu kuanzia chini na huku tunapandisha juu na mwelekeo wao unakuwa mzuri.
Cha kwanza ni tactic, technique, lakini kikubwa sana kwa mwalimu ni game plan. Unaweza ukawa na timu nzuri lakini kawa game plan una basi ikawa unakokwenda kucheza ni tofauti, na hata unampeleka sehemu aende akajifunze hawezi kuonekana bora. Lakini kama ukiwa na technique yako nzuri, technique iko vizuri, game plan yako iko vizuri, naamini hata mtu anapokwenda kule sehemu kule anaonekana kweli huyu bwana ametokea Fountain, na Fountain kweli alikuwa anafundishwa.
Maendeleo yapo vizuri. Maendeleo yapo vizuri kwa sababu tunavyodili na watoto wapo aina mbili. Kuna wale ambao unavyowafundisha wanaelewa haraka haraka, na pia kuna wale ambao ukiwa unawafundisha uelewa wao unakuwa upo chini. Lakini wale wanaoelewa haraka haraka wanaenda vizuri, na wale kwa chini tunajitahidi kuwavumilia na kuwarudia rudia mara kwa mara ili wawe wanakaribia zile level za wenzao. Kwa hiyo naweza nikasema maendeleo mazuri.
Kwa kweli toka nimefika kwenye kituo hiki nikiwa kama mwalimu mkuu, nasema maendeleo yapo. Sababu mpaka sasa hivi ukiniambia kuwa timu inahitaji watu watano naweza nikapeleka na wakaenda wakacheza. Ukisema timu inahitaji watu 10 naweza nikapeleka na wakacheza bila shida yoyote. Na nilipata hiyo ofa ya Lipuli watu watatu, na nikapata na ofa ya Mawenzi.
Huwa tunawategea muda wale ambao wanaonekana wagumu. Mara nyingine tunawachanganya wale ambao wenye uelewa wa hali ya juu na ambao wenye uelewa mdogo ili kupima viwango vyao vya uelewa. Je, wana improve au bado wapo vile vile?
Kwa kweli mimi naamini vipaji vipo, vipaji vipo, na nasema hapo baadaye watu kweli wataona kweli watu walitokea sehemu fulani, na brand ya Fountain nadhani itakuwa, sababu hawa tuliokuwa nao sidhani kama wataishi hapa. Watakwenda kwenye Premier, kuna daraja la kwanza na mpaka nje ikiwezekana kwenda kucheza professional, sababu ni watu ambao tuko nao na tunafanya mazoezi ambayo yako professional na yenye grade na yenye viwango. Kwa hiyo naamini atakapotoka hapo kuna sehemu ambayo ina mwalimu tena pia mzuri, basi anaweza aka advance kuna tena sehemu nyingine.
Vijana kwenda sambamba na mpira wa kisasa unahitaji nini? Hicho ndo kitu ambacho tunachokisimamia kuanzia under 20 na wa chini, kwa yale masomo ambayo yanahusika na umri wao tunajitahidi kupita humo. Kwa hiyo nadhani baada ya muda mfupi tutaona matokeo yake.
Kweli mimi nasema sina hofu, nao zaidi ya watatu. Akisema nataka watatu atapata, akisema nataka hata watano, akisema nataka 10 atapata. Na sio daraja la kwanza, hata Premier pia na watu ambao wanaweza nikatoa kana kucheza Premier.
Kila kijana anayekuja kituoni, yani maana yake anataka abadilishe kipaji chake baadaye kiweze kuwa ajira. Hayo ndo malengo ya vijana. Na sisi tunapita humo kwa vijana, tunahakikisha kweli tunapa mafunzo ya kisasa ili wawe wanajua uhitaji wa mpira wa kisasa kusudi kokote tutakapowapeleka iwe kitaifa hata kimataifa wawe wanakizi vile vigezo vya mpira wa kisasa.
Cha kwanza Morogoro ni sehemu ya vipaji, lakini cha pili pia Fountain imeamua kuweka watoto ambao wenye vipaji kwa ajili ya kucheza, na pia tupo walimu ambao tunafundisha. Kwa hiyo tunachosema kuwa tunaweza tukaongeza kwanza vipaji wanavyo watoto. Kwa hiyo na sisi tumekuja kuongeza knowledge yetu. Kwa hiyo naamini anaweza kawa zaidi ya vile alivyokuwa kipaji chake, na sisi tukiongeza elimu yetu. Kwa hiyo naamini Morogoro inaweza kawa na vipaji zaidi ya vile ilivyokuwa. Mimi nasema cha kwanza ni ushukuru uongozi wa Fountain mpaka hapa nilipofikia, mpaka hapa tulipokuwepo na mpaka timu hapa ilipo. Na naambia kwamba Watanzania sasa hivi watoe macho waangalie Fountain nini wanafanya. Tuko Morogoro, tuko Dar es Salaam, tuko Dodoma. Lakini naamini waangalie nini tunafanya, watufuatilie kwenye mitandao, watufuatilie kwenye timu zetu tunapocheza, baina ya sehemu na sehemu tunakwenda kucheza wafuatilie. Lakini naamini kuwa kuna kitu ambacho tutakifanya mpaka kufikia mwezi wa 7 wa 8, Kuna kitu kitakuja kipi ambacho kama surprise nasema kitakuja, kitaona, watakuja kukiona.
Hawa vijana kwa walio wengi wengi kiukweli wanaweza kafikia hatua ya juu sana ya mchezo wa mpira, kwa sababu Fountain Morogoro tunavyosema ni kwamba ni vijana kweli wana vipaji vya ukweli kwenye mchezo wa mpira, sio la kubahatisha bahatisha. Sana sana labda sisi walimu ndio tufanye kosa labda la kuweza kuto kuwafikisha katika malengo hayo, kama tupozingatia katika masuala ya psychology na masuala menginewe, lakini tukizingatia ule uhitaji sasa wa mchezo wa mpira, na waona wengi watafika hatua kubwa sana katika mchezo wa mpira.
Mimi nasema kikubwa ni plani. Kikubwa ni plani. Ukishatengeneza timu yako, ukishaweka psychology, lakini naamini kikubwa ni game plan. Unaweza kutoka kucheza na Simba na Yanga kwa timu hii ndogo nilokuwa nayo, lakini nikaweka game plan yangu ikawa nzuri, lakini pale Yanga au Simba na pia wakasumbuka kwa hii timu ndogo ambayo ipo kutokana na game plan ilivyo.